Takribani watu 9 wameuawa na wengine wengi kujeruhiwa baada ya mashambulizi ya anga yaliyoendeshwa na majeshi ya Urusi hii leo Jumapili ya Machi 13 mwaka 2022 kuipiga na kuiharibu vibaya kambi ya jeshi iliyopo nje kidogo ya mji wa Lviv, jirani na mpaka wa nchi hiyo na Poland. Gavana wa mji wa Lviv amesema huenda idadi ya waliofariki ikaongezeka, ambapo mpaka sasa idadi ya majeruhi imefikia 57, huku wengi wakiwa na hali mbaya zaidi, ambapo magari ya kubebea wagonjwa yameonekana yakiingia na kutoka kwa wingi katika eneo la tukio. Shambulio hilo lililojumuisha takribani makombora 9 yaliyopiga kwa mfululizo kutokea angani linatajwa kuwa ni shambulio baya zaidi katika siku za hivi karibuni na la kwanza kutokea upande wa magharibi mwa Ukraine, jirani na mpaka kati ya nchi hiyo na Poland. Kambi hiyo iliyopo kilomita 25 kutoka katika mpaka wa Ukraine na Poland inatajwa kuwa ndiyo kambi kubwa zaidi ya kijeshi magharibi mwa nchi hiyo, ambako mafunzo ya mara kwa mara ya jeshi la Ukraine yalikuwa yakifanyika kabla ya uvamizi wa majeshi ya Urusi. Waziri wa ulinzi wa Ukraine amesema wakufunzi wa kijeshi kutoka nchi marafiki huendesha mafunzo ya kijeshi kwa wanajeshi wa Ukraine katika kambi hiyo, ingawa amesema hawana taarifa kamili kama walikuwepo eneo la tukio wakati shambulizi hilo likitokea. Mji wa Lviv umekuwa ukitumiwa na wakimbizi wengi wa Ukraine wanaokimbia mapigano wakati wanaelekea kutafuta hifadhi katika nchi jirani ya Poland. Wakati huo huo, Meya wa Lviv Ivano amesema mashambulizi mengine yameulenga uwanja wa ndege wa Lviv asubuhi hii ya leo. Kwa upande mwingine, ving'ora vinavyoashiria mashambulizi ya anga yanakaribia kutokea vimesikika asubuhi hii ya leo Jumapili katika mji mkuu wa Kiev, ambapo Rais Zelensky ameyaonya majeshi ya Urusi kwamba yatapata madhara makubwa endapo yataendelea na majaribio yake ya kuuteka mji wa Kiev. Rais Zelensky amesikika akisema miji mingi midogo imeharibiwa vibaya na mashambulizi ya anga ya Urusi na kueleza kwamba hayo ni mashambulizi makubwa zaidi tangu vita kuu ya pili ya dunia. Hapo jana, Ukraini ilishutumu Urusi kwa kuwashambulia na kuwaua raia 7 wakiwemo wanawake na watoto waliokuwa wakijaribu kuukimbia mji mkuu wa Kiev, madai ambayo Urusi imeyakanusha. Kwa undani zaidi wa kila kinachoendelea kati ya Urusi na Ukraine, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Uchungu ulinianza saa 12 jioni nikiwa nyumbani, wakati huo mume wangu hayupo, yupo shamba. Nikapelekwa zahanati, manesi walionipokea wakaniambia niendelee kusubiri, huenda nitajifungua pale. Kutoka ile saa 12 mpaka saa 6 kwamba naweza nikajifungua, lakini maumivu yakawa yanaendelea. Kulipokucha saa 12 manesi wakapata hofu, wakasema kwa hali alionayo huyu hawezi kujifungua, tunaomba aende kwenye hospitali kubwa. Nikaondoka hapo mpaka Kibena. Nilipofika pale nimechoka, nikapokelewa, nikaambiwa nitie sahihi, uwezo wa kujifungua mwenyewe siwezi, natakiwa nikasaidiwe. Wakati huo nimeshachoka kabisa, yani nakiona kifo kiukweli, nikiona kifo kwenye ule mtoto wa kwanza, yani kwa hali ambayo nilikuwa nayo.
Umbali wa kilomita 35 ndio safari ya kina mama wajawazito ambayo huifanya kila wanapohitaji huduma za dharura kutoka katika kata ya Kitandililo hadi hospitali ya mji Makambako.
Kituo mama ni Makambako. Kwa hiyo kutoka hapa mpaka unafika huko, wake zetu wakiwa maternity wanajifungulia njiani.
Hizi ni hisia zao baada ya serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kuwaletea fedha za kujenga kituo cha afya.
Lakini kwa kutuunga mkono huku kutatusaidia sana kuokoa maisha ya mama na mtoto.
Kwanza namshukuru Mheshimiwa Rais kabisa kwa moyo wa dhati. Namshukuru sana kwa kutuwazia hilo wazo, kutukumbuka hata sisi. Maana sikuwahi kufikiri kabisa kama jengo hili lingeweza kuja kijijini kama huku. Na kingekuwepo kipindi kile, yamkini pengine singepata hata operation, kwa sababu mwendo niliotoka nao hapa mpaka kufika Kibena fikiri Nimekesha siku 2 kwenye uchungu. Ninaamini yamkini pengine angeweza kunisaidia ningejifungua salama.
Mama yuko kazini.